Mwijaku ameweza kumchana Alikiba kutokana na mapungufu yake ambayo alionyesha wakati wa tamasha la Simba Day, ambapo Mwijaku anasema fakti mapungufu show ya Alikiba kwa mfalme King Kiba, umepata nafasi Simba kwa mara ya pili na umetendea haki crowd. Moja kati ya vitu vilivyokuangusha ni wewe kufanya mazoezi ya kucheza. Kuna baadhi ya staili ambazo Angel Nyigu alikuwa akizicheza, wewe zilikushinda sana na ukajikuta unawakwepa. Alikiba ulimba vizuri sana, ila huku hukuwatendea haki mashabiki zako pale ulipoanza kukimbia na kuzunguka uwanja na kusahau kama ulipaswa kuimba sana. Sio kwa kwenye kuimba na kupangilia matukio yako yalisimama ipasavyo, na uliimba na kuwaimbisha mashabiki wa Simba. Ulitendea haki wimbo wa utu na ule wa Simba mnyama. Umetekeleza wajibu wako na umejua wakati gani wa kuingia na kutoka jukwani. Hii najua niliongozwa na DC Mwijaku. Fact DC, japo hata huyo Mwijaku kuna muda alipoteza uelekeo na hisi hana pumzi na akaanza kupiga watu makofi. Amenikwaza na amewakwaza wana Simba. Je, ajitathmini. Aliweza kuzungumza Mwijaku mapungufu ambayo aliweza kuonyesha Alikiba kwenye show ambayo ilifanyika kwenye Simba Day, ambapo Alikiba aliweza kupata nafasi ya kuperform kwa mara ya pili mfululizo baada ya mwaka 2023. Aliweza kuperform kwenye tamasha kubwa kama hilo, lakini pia alipewa nafasi tena nyingine ya kuperform mwaka 2024 ambapo Mwijaku ameweza kumkosoa kwa mapungufu, hususan alitakiwa aimbe sana, lakini alianza kuzunguka uwanja na alishindwa kucheza baadhi ya staili ambazo dansa maarufu hapa Tanzania Angel Nyigu alikuwa anazionyesha, yeye akaonekana kumkwepa mwanadada huyo kutokana na kutokuwa fanyia mazoezi baadhi ya staili kwenye kudenzi, lakini huku akimwagia maua kwa wimbo wake wa utu na wa mnyama.